Ndoto 10 zinazoonyesha kuwa umeitwa na Mungu. Kwa siku ya leo utakwenda kuziangalia ndoto 10 ambazo ukiziota unatakiwa utambue ya kuwa umeitwa na Mungu. Asilimia kubwa ya watu wamekuwa wakiota ndoto za namna hii, lakini wengi wao huwa hawajui ndoto hii huwa zinaashiria vitu gani. Leo nimekuletea ndoto hizi 10. Ukiziota tu unatakiwa utambue Mungu amekuita moja kwa moja. Kabla hatujaangalia ndoto hizi 10 ambazo zinaonyesha kuwa umeitwa na Mungu, nisiwe mchoyo wa shukrani kabisa. Napenda kuwashukuru watu wote mlio subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Hakika ninyi ni watu wa muhimu na wa thamani sana kwetu. Tunawaombea kwa Mungu awasaidie na awafanikishe kwenye maisha yenu yote, lakini pia awalinde dhidi ya yule mwovu. Lakini pia kama wewe ndo mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi na bado huja subscribe, basi nikupe pole, kwa sababu watu wote wenye akili na wanaopenda kujifunza tayari wamesha subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Ili nawe uwe miongoni mwa watu wenye akili na wanaopenda kujifunza, basi hakikisha una subscribe kisha unabonyeza kitufe cha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo, utakuwa miongoni mwa watu wenye akili na wanaopenda kujifunza. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Fuatilia mwanzo mpaka mwisho wa video hii, kuna mambo mengi ya kujifunza na yatakusaidia sana. Twende moja kwa moja tukaangalie ndoto 10 zinazoonyesha kuwa umeitwa na Mungu. Ndoto namba 1: kusikia jina lako linaitwa ndotoni. Ukijiona ndotoni unatembea, ghafla unasikia sauti inaita jina lako. Unaweza ukasikia sauti ya mamlaka au ya utaratibu. Ukijiona ndotoni ukasikia jina lako linaitwa, ndoto hii inaashiria wito wa moja kwa moja. Lakini pia ndoto hii huwa inaashiria kuna wito maalum wa kufanya. Ukijiona ndotoni ukasikia jina lako linaitwa, ukajiona ndotoni unatembea, ghafla ukasikia jina lako linaitwa kwa sauti ya mamlaka au kwa sauti ya utaratibu. Ukisikia sauti ya namna hii na wewe ukashangaa ukawa na amani juu ya sauti ile, ndoto hii huwa inaashiria kuna wito unaotakiwa kuufanya, kuna kazi ambayo unatakiwa kuifanya. Asilimia kubwa ya watu wamekuwa wakiota ndoto ya namna hii pasipo kujua, wamejikuta wakianza kufanya maombi ya kuzuia ndoto ya namna hii. Watu wengi wamejikuta kwa kutokuelewa ndoto hiyo inaashiria vitu gani, wamejikuta wakianza kuzipinga ndoto za namna hii. Ukijiona ndotoni ukajisikia au ukasikia jina lako linaitwa na moyoni mwako ukawa unasikia amani na furaha, ndoto hiyo inaashiria kuna wito ambao unatakiwa kufanya. Ndoto hiyo inaashiria kuna wito wa moja kwa moja ambao unatakiwa kufanya. Jambo la msingi ambalo unatakiwa kulichukua au kuchukua ni kufanya maombi ya kumshukuru Mungu, lakini pia kumuomba Mungu akuelekeze amekuita kwa ajili ya jambo gani. Ndoto namba 2: kujiona unapanda kuelekea mbinguni. Ukijiona unapanda kuelekea mbinguni au ukiota ndoto ukajiona uko mbinguni, ndoto hiyo inaashiria kukua kiroho, lakini pia ndoto hiyo inaashiria kuna wito mkubwa wa kuufanya. Ukiota ndoto ukajiona unapanda ngazi kuelekea mbinguni, ndoto hiyo inaashiria Mungu amekuita kwa ajili ya kazi maalum. Kuna kazi ambayo unatakiwa kuifanya, kuna wito ambao unatakiwa kuutumikia. Kwa hiyo ukiota ndoto unapanda ngazi kuelekea mbinguni au ukajiona ndotoni uko mazingira ya mbinguni, ukawa unajiona kabisa uko kwenye mazingira mazuri sana, mazingira ya mbinguni. Ukijiangalia kabisa ndotoni kabisa unajitambua kabisa, unajiona kabisa hapa uko mbinguni. Lakini mwingine unaweza ukajiota ndoto unapanda ngazi kuelekea mbinguni, au unasikia sauti na kuita kutokea mbinguni, unaanza kuifuata ile sauti, unapanda ngazi kuelekea juu. Ndoto hiyo inaashiria umeitwa na Mungu kwa ajili ya kazi maalum. Kwa hiyo unatakiwa uitii sauti hiyo na kuanza kuifanya sauti hiyo au kuifuata sauti hiyo. Kuna madhara makubwa sana ya kupuuzia sauti. Ndio maana ukisoma kwenye Biblia utamwona Yona aliitwa na Mungu aende Ninawi, lakini Yona akajaribu kukimbia sauti ya Mungu, na matokeo yake tunaanza kuona Yona alisababisha hasara Ikatokea. Kuna madhara makubwa sana ya wewe kutokuitii sauti ya Mungu na kuikimbia sauti ya Mungu. Inaweza kusababisha ukapoteza vitu vya thamani, lakini pia unaweza kusababisha ukawafilisi watu wengine. Kwa hiyo hautakiwi kabisa kukimbia sauti ya Mungu. Unaposikia sauti ukaanza kujisikia umeitwa kuelekea, umeitwa au ukaanza kujiona unapanda kuelekea mbinguni, basi unatakiwa utambue ndoto hii ya kuwa Mungu amekuita. Ndoto namba 3, kujiona unafundisha au unahubiri na kuwaombea watu. Ukijiona ndotoni unafundisha au unahubiri, unashangaa kwa siku ya leo labda unajiota unahubiri, baada ya siku chache unaota tena unaombea watu wanafunguliwa, unajiota huko mbele ya watu kwenye umati mkubwa watu, ukajiona unafundisha neno, unawahubiria watu neno, watu wanafunguliwa, watu wanashangilia, watu wanapiga makofi. Yani ukijiona unafundisha, ukajiona kila ukilala ndotoni, asilimia kubwa ya watu wamekuwa wakiota ndoto ya namna hii. Unajiona ndotoni unahubiri, ukajikuta unajiona unahubiri, unafundisha, watu wanafunguliwa sana, ukajiona umesimama mbele ya watu unafundisha neno la Mungu, lakini labda leo unajiona unafundisha, kesho unajiona unaombea watu. Ndoto ya namna hii, ndoto hii huwa inaashiria Mungu amekuita kwa ajili ya kuifanya kazi maalum. Kwa hiyo ukiota ndoto namna hii ukajiona unafundisha au unahubiri au unaombea watu, ndoto hii inaashiria umeitwa na Mungu. Kuna wito ambao Mungu amekuita kwa ajili ya kufanya, na hautakiwi kabisa kupuuzia ndoto ya namna hii. Kwa hiyo watu wengi wamekujikuta wakiota ndoto namna hii, wanajiona wanaombea watu na wanafunguliwa, wanafanya. Unakuta mwingine anajiota kabisa anamwombea mtu ambaye alikuwa amekufa na mtu yule anakuta hadi anaamka. Mwingine anakuambia anaota anamwombea mtu mwenye mapepo na mtu yule anafunguliwa. Basi unatakiwa utambue Mungu amekuita. Ndoto namba 4, ukiota ukajiona ndotoni umekutana na malaika. Kukutana na malaika ndotoni au ukajiona, jambo la msingi ambalo unatakiwa utambue, ukiota umekutana na malaika ndotoni, malaika wanapokutokea, malaika huwa wanapokutokea au wanapotokea, siku zote malaika wanapokutokea huwa wanakutokea kama wajumbe, na sifa siku zote ya mjumbe huwa amebeba ujumbe au amebeba taarifa. Ukijiona ndotoni umekutana na malaika, jambo la msingi ambalo unatakiwa kutambua, malaika anapokuwa anakutokea, malaika huwa ni mjumbe. Kwa hiyo mjumbe anapokutokea, siku zote mjumbe huwa anakuwa amebeba ujumbe, ndio maana anaitwa mjumbe. Kwa hiyo malaika akikutokea ndotoni, ukajiona ndotoni umekutana na malaika, ndoto hiyo inaashiria ya kuwa Mungu amekuita. Kwa hiyo unatakiwa utambue malaika siku zote hawezi kutokea pasina sababu. Malaika anapokutokea huwa amebeba ujumbe. Ndio maana ukisoma Biblia, kila sehemu utakapoona malaika anatokea, malaika anakuwa amebeba ujumbe. Kwa hiyo ukiota ndoto ya namna hii ukajiona umekutana malaika ndotoni, ndoto hiyo inaashiria Mungu amekuita. Kuna ujumbe ambao Mungu anao kwa ajili yako. Ndoto namba 5, kujiona ndotoni unapatiwa kitabu. Ndoto hii pia inaashiria Mungu amekuita. Lakini pia ukijiona unatembea juu ya maji, ukijiona unatembea juu ya maji ndotoni, ukajiona unatembea juu ya maji ndotoni, basi unatakiwa utambue ya kuwa Mungu amekuita. Ndio maana ukisoma kwenye Biblia utaona Petro alipomwona Yesu Kristo anatembea juu ya maji akamwambia nije. Petro akamuuliza nikufuate? Yesu akamwambia nifuate. Na Petro akaanza kumfuata Yesu Kristo, akaanza kutembea juu ya maji. Kwa hiyo ukijiona unatembea juu ya maji, ukaota ndoto ukajiona unatembea juu ya maji, basi unatakiwa utambue ya kuwa Mungu amekuita. Lakini ndoto ya 7, kujiona ndotoni unanena kwa lugha ya Roho Mtakatifu. Ukijiona ndotoni unanena kwa lugha ya Roho Mtakatifu, kunena kwa lugha hii, ndoto hii inaashiria kupakwa mafuta. Ndoto hii huwa inaashiria kupakwa mafuta, lakini pia ndoto hii huwa inaashiria uhai wa kiroho. Lakini ndoto namba 9, namba 8, ukijiona unawasaidia watu wengine ndotoni, ukijiona unawasaidia watu wengine ndotoni, basi unatakiwa utambue kuwa Mungu amekuita kwa ajili ya kazi maalum. Ndoto namba 9, ukijiona unapanda mbegu alafu mbegu hiyo inakuwa kwa haraka sana. Yaani ukajiona ndotoni unapanda mbegu, lakini ile mbegu baada ya kupandwa unashangaa ile mbegu inakuwa kwa haraka sana, basi ndoto hii huwa inaashiria Mungu amekuita. Ndoto namba 10, ukijiona umesimama kwenye njia panda na unaangalia njia ya kwenda, ndoto hiyo inaashiria umeitwa, lakini hutambui umeitwa kwa ajili ya eneo gani. Ukijiona ndotoni umesimama kwenye njia panda, lakini hautambui Njia hautambui njia ya kwenda, yaani umejiona umesimama kwenye njia panda, kuna njia nyingi, lakini unaangalia njia ya kuifuata. Ndoto hii inaashiria umeitwa, lakini hujui sehemu ya kwenda. Kwa jambo la msingi ambalo unatakiwa kulifanya ni kupata muda wa kutosha. Unatakiwa uombe kwa bidii, umwombe Mungu akuongoze njia ya kuifuata. Kwa hiyo ukiota ndoto namna hii, unatakiwa upate muda wa kutosha wa kuomba, unamwambia Mungu akusaidie, akuonyeshe njia ya kuifuata. Ni matumaini yangu kuna kitu ambacho umejifunza, lakini pia kama bado huja subscribe, basi hakikisha una subscribe. Lakini pia unaweza ukashare linki ya video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Mungu akubariki wote utakayetumia muda wako kushare linki ya video hii kwa ndugu jamaa na marafiki, akajibu hitaji la moyo wako. Lakini pia tukutane kipindi kijacho, na kutakia wakati mwema na kupenda sana.